Yangu ni Martin Kuvenda Andati. Niko na mjukuu wangu anasoma Shikalame boarding, anaishi huko. Ametoka hapa kama mgomo imeisha ya walimu. Vile alienda sijamuona kufikia saa hii. Walipikia mama yake, alafu mama yake akanipikia simu tarehe 15 saa 2, akasema, mzee, waende kwa shule, inaonekana mtoto hayuko kwa shule. Nikamuuliza kwa sababu gani? Ati mtoto alitumwa nyumbani tarehe 13 aite mzazi akuje, mtoto alikuwa na makosa. Nikasema makosa gani? Akasema walifukuzwa watoto wengi wakufanya vizuri mtihani ya mwalimu, na huyo mtoto hapatikani. Kama ako nyumbani umtume akuje. Nikasema mtoto vile alitoka hapa akaenda kwa shule, kama mgomo imeisha, sijaona huyo mtoto. Ilikuwa Jumamosi. Sasa Jumapili nikatuma watoto, ndio kusudi nimeita huyo mtoto, nikawatuma enda kwa shule muone Defu ako kwa shule. Akakuta mwalimu hakuwa, akaona watoto wenzake ambao wanasoma na huyu mtoto, wakamuuliza shida ilikuwa nini? Kasema shida mtoto hakukosa, hakupika mwenzake, alifanya vibaya mtihani ya mwalimu. Mwalimu akawatuma nyumbani, hakuwa yeye peke yake. Jumatatu nilikuwa na shughuli, nikatuma nyanya yake aende kwa shule. Vile alienda, vile mwalimu alimueleza, mwenyewe ataeleza. Okay. Jumanne nikatoka nikaenda Mreko police station, akanieleza hiyo skuli sio ya huku kwetu, ni Shikalame. Ni Shikalame iko South Wanga, enda Musanda. Nilienda Musanda kapika report, kanipatia OP number. Ofisa akasema, mzee, ripoti yako tumesikia, tafuta na sisi pia tutafute. Kufikia saa hii sijaona mtoto wangu.
Majina naitwa Jetida Kuvende. Mwenye amepotea David Makokha Imbuka ni mjukuu wangu. Tulikaa na mtoto hapa vile alifunga shule vizuri, alikuwa mchangamfu. Siku ile mgomo imeisha, mtoto akasema, shosho, mi naenda kwa shule. Akapanga vitu yake vizuri, akanipea bai, akaenda shule. Ilifika Jumamosi tarehe 15, ilikuwa saa 2 ya usiku. Watoto wanasema shosho, na mimi nasema nini? Anti anapiga simu anauliza, Makokha David ako hapa? Nasema hapana, aonekane kwa shule. Nauliza watoto, kwani mnasema nini? Ati wanasema David aonekane kwa shule. Tutakalala kesho yake nikatuma watoto wenzake kwa shule Jumapili. Watchman akafungulia hao watoto, akaita watoto yake wenye wanakaa nao kwa shule pale wa boarding, wakakuja kwa geti, akawauliza David ako kwa shule? Wakasema hapana, David alitumwa nyumbani kuleta mzazi, bado hajaonekana. Ikifika Monday nikaenda shule, nikauliza mwalimu David headmaster, David ako wapi? Mwalimu akaniambia watoto walifanya mtihani vibaya, wakatumwa nyumbani walete wazazi waongee nao.
Sasa nikasema David hakufika nyumbani. Nikauliza mwalimu, sasa nitafanya namna gani? Mwalimu akasema tujaribu kumtafuta. Tulitafuta, nilirudi huku nyumbani kaambia mzee. Mzee akashughulika akashughulika mpaka vile anasema alienda police station ya Butere, akaenda police station ya Msanda, akaripoti, akapewa OP number, bado hajaonekana mtoto, bado hajaonekana mpaka saa hii. Na hiyo masiku yote mi nauliza mtoto yangu saa hii anakaa wapi na analala wapi na anakula wapi? Hawa amekufa. Na hiyo ni swali nauliza walimu. Kwa maana nilienda nikapea walimu mtoto kama ako mzima, na saa hii sioni mtoto, nitafanya namna gani? Na huyo mtoto ni mtoto wa mtoto yangu, ako nje, ni mimi ndio nakaa na yeye hapa.
Mtoto wangu huyo ni wa msijana. Tangu nikae na huyo mtoto sijaona tabia mbaya kama hiyo kufikia saa hii. Hii ndio ya kwanza. Kuanzia class 1 kufikia secondary hajapotea kwa skuli hata siku moja. Hii ndio ya kwanza, na ako boarding. Sasa ndio najiuliza, je, Eshikalame secondary haina watchman? Sasa hapo ndio naweza uliza mwalimu, alichukua mtoto wangu boarding. Ni boarding ni kulinda watoto, sio mtoto ambaye anasoma anarudi, anaweza kutana na majambazi kwa njia, lakini huyu ni mtoto ambao ako boarding. Naweza uliza nani? Majina yake kamili David Makokha Imbuka, miaka akifika Disemba 17 years. Hii wiki mzima nilijaribu, hata wajomba wake nilipika simu, huyu Makokha amemfikia? Hapana. Amempikiako simu? Hapana. Baba yake walipika simu? Hapana.
Niliambia mwalimu kama ripoti kidogo kidogo kama iko hivyo, hata mungeandikia mtoto kabarua kidogo, mwambie peleka nyumbani, msasa asome akuje. Sasa kumfukuza na wenzake, sasa nitajua kitu ilikula mtoto yangu au ameenda wapi? Na hiyo tu swali ndio nauliza walimu kwa shule. Kamana mtoto hakuwa wa day school, mtoto alikuwa wa boarding school. Ni waliniambia vitu yake ilibaki tu kwa shule yote. Mwalimu akasema ataenda kuniwekea mpaka na saa hii taona mtoto. Na hiyo tu kitu naomba, kama ni mtu ako na mtoto yangu huyo David Makokha Imbuka, ajitambulishe. Huyo mtoto amesoma, ako na manamba ya watu ya hii boma, ako na namba ya mama yake, ako na namba ya shosho mimi, ako na namba ya kukaa. Apige simu ikuja hapa tuone tunaweza kumfikia namna gani. Tafadhali naomba tu hivyo.
Anachukua leave out na anaenda nyumbani. Is a boarding mixed. Is a day and boarding.
Yes.
Sasa kuna wale unachukua leave out, you go home. If you take a leave out na hufiki nyumbani. See our case, you better check with the police because the source is that mtoto alienda nyumbani, alitaka ku deputy ampatie leave out, but back because the mother stays in abroad.
Yes.
Sasa deputy akasema wacha nipigie mama yako, whatever you are going home ataleta. Sasa mama akaleta some money, deputy akanunua hizo vifaa kumpatia.
Kumbe huyo mtoto vile alikuja kusema mimi nataka kwenda nyumbani, deputy akasema usiende, then he sneaks. Sasa ours hatuna story ingine. Maybe you can cover from home. Sisi we don't have any other story.
Okay.
Because we are the source of the story is that the child left school without permission. So now we have given it to the police.
Okay.
Hiyo tu imetosha. So now if you want to cover from the school, hatunako information ingine. Wherever, whenever you are outside without permission, you have sneaked. Unaweza ngoja watchman kama anaangalia kando na unatoka maybe or through the fence, our school's fences haiko kama prison. Fence yenye mbwa inaweza ingia, mtu anaweza inama aende.